Now, naomba nikusaidie hii tip ambayo itakusaidia kwenye maombi yako uweze kujibiwa maombi yale ambayo unaomba. Nimeshakutana na mtu ambaye anasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimeamua kuacha kuomba kwa sababu naona kila nikiomba ndio kama upinzani unakuwa mzito sana, upinzani unakuwa mkubwa sana, so nikaamua niache kuomba. Let me teach you something, child of God. Kuna historia ya dada mmoja ambaye anaitwa Hana. Nadhani wengi tunaifahamu hiyo historia. Ni yule dada ambaye alikuwa hawezi kupata mtoto, lakini pia waliolewa wakiwa wanawake wawili, yani alikuwepo yeye Hana pamoja na mke mwenzie ambaye alikuwa anaitwa Penina. So Penina alikuwa anapata watoto, Hana hakuwa anaweza kupata watoto, na Biblia inasema Penina alikuwa akimchokoza Hana mara kwa mara, lakini pia Biblia inasema walikuwa wakikwea mwaka kwa mwaka kwenda hekaluni kusali. So kama Hana alikuwa hana mtoto, it means mwaka kwa mwaka alipokuwa akienda hekaluni kusali, moja kati ya maombi yake ambayo alikuwa akiyapeleka ni maombi ya yeye kupata mtoto, lakini mwaka kwa mwaka Hana bado hakuweza kupata mtoto. So kila siku akimaliza maombi, akirudi nyumbani, Penina anamchokoza kama kawaida. Una nini wewe? Nini ambacho unataka kufanya? Huyo Mungu wako mbona unamuomba miaka yote na hakupi mtoto? Maneno ya wake wenza tunayafahamu. Una nini wewe unamaliza tu unga hapa nyumbani? Kama kweli wewe ni mwanamke wa shoka, si uzae. Hana anazidi kuumia. Biblia inasema hivi, siku moja akaenda hekaluni akalia kwa uchungu sana. Lakini hii siku pamoja na kulia kwa uchungu, kuna namna Hana alibadilisha maombi yake. Akasema hivi, Mungu ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa hekaluni pako, atakuwa mtumishi wako siku zote za maisha yake. Na Biblia inasema kuhani Eli alipofika mahali pale akamkemea Hana, akasema wewe mwanamke utakuwa mlevi hata lini? Hana akajibu akamwambia, listen, sijalewa ila nina uchungu ndani ya moyo wangu. And the Bible says kuhani Eli akamwambia hivi, basi Bwana ajibu sawasawa na haja ya moyo wako. I want to teach you something. Hana anatoka katika haya maombi akiwa na maono ya kwamba Mungu akinipa mtoto wa kiume nitampa awe mtumishi wake. So this time akirudi nyumbani, hata kama akikutana na Penina ambaye anamwambia hivi hamna kitu, hauwezi ukazaa, bado Hana anashikilia yale maono, anashikilia yale maombi ambayo ameyaomba akiwa pale madhabahuni. So hajioni tena kama tasa, bali anajiona kama ni mama ambaye atazaa mtumishi wa Mungu. The problem ambao waga na wakuta watu wengi ni hii hapa. Waga tunapeleka maombi mbele za Bwana, na baada ya kupeleka maombi mbele za Bwana hatuna maono ya yale maombi ambayo tunapeleka. So tuna maneno ambayo tunayatamka tu, lakini tukitoka nje, tukikutana na Penina ambaye anatuchokoza, tukikutana na mazingira ambayo yanaturudisha nyuma, tunasahau ni nini ambacho tumeomba, tunaanza kuamini kile mazingira ambacho yanatuambia. So mwaka kwa mwaka Hana alikuwa akiomba, akirudi nyumbani Penina akimchokoza, akimwambia we ni tasa, Hana alikuwa anajiona yeye ni tasa kwa sababu Penina amemwambia we ni tasa. But this time hata kama Penina akimwambia we ni tasa huwezi ukazaa, bado anashikilia yale maono aliyoyaomba akiwa pale hekaluni. So kinachosababisha maombi hayajibiwi sio kwa sababu Mungu hataki kukujibu, hapana, ni wewe haujashikilia kile ambacho umekiomba. Why? Kwa sababu umekutana na Penina ambaye anataka kukutoa kwenye reli na wewe unakubali kutoka kwenye reli. So unaenda kumwambia Mungu, naomba ushindi, naomba unishindie juu ya hili jambo, lakini ukitoka pale unatishwa kidogo, haujioni ukishinda, unajiona ukishindwa, na kweli unashindwa. What you can't see you can't possess, you can't own it. Kile ambacho hukioni huwezi ukakimiliki, kile ambacho unakiona unaweza ukakimiliki. So unaona kushindwa, ndio maana unamiliki kushindwa. Unaona magonjwa yakikumaliza, na ni kweli unamalizika. Why? Kwa sababu ndio kitu ambacho unakiona mara baada ya maombi.